Alright, msikilizaji ya zinazokiki mitandaoni katika michezo ni kubwa kuliko ambalo linahusiana na klabu ya Simba kumalizana na mkataba wa Robertinho Oliveira, Roberto Oliveira maarufu kama Robetinho, ambayo alikuwa ni kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba Sports. Bila shaka kwa haraka haraka walio wengi tunajua pita hivi karibuni Simba alitoka kupoteza kwa magoli mengi sana, kitu ambacho wana Simba wengi kizazi kipya walikuwa hawajawahi kuexperience. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kushuhudia Simba wakifungwa magoli mengi matano, na tena mbaya zaidi wamefungwa na mtani wao wa jadi ambayo ni Young Africans. Bila shaka hiyo imechangia kuweza kuachana na kocha Robetinho. We maoni yako ni yapi? Unahisi hiyo ndo sababu kuu au ni kwa sababu ya mwenendo mzima wa Simba Sports Club, na unaiona wapi Simba? Tuwe pamoja. Simba wameweza kutoa tangazo hilo kwenye ukurasa wao wa Instagram kwamba wameweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Oliveira, Roberto Oliveira Goncalves do Carmo Robetinho, ambaye wameweza kufikia makubaliano kusitisha mkataba wa kocha huo wa viungo Corneli Hategekimana, na yeye kocha wa viungo naye wamefikia mwafaka naye pia mkataba umevunjwa. Lakini uongozi wa klabu hiyo ya Simba Sports wanawashukuru makocha hao pia. Wakati huu wa kipindi cha mpito, wanasema Simba Sports Club, uongozi wa Simba wanasema kwamba kikosi hicho kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena huku akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya pia wakati huo huo upo unaendelea. Je, Simba Sports Club watamleta kocha gani? Je, watamleta kocha gani? Ndiyo maswali wanaojiuliza wana Simba wengi. Kila la heri uongozi wa Simba Sports Club katika kumsaka kocha aliye bora atakayeimarisha Simba. And bye bye for now. Welcome once more.